Mpendwa msikilizaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Napenda tushirikiane kwa neno hili. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na ningependa tusome maandiko katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa kwanza, kifungu cha 37. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Maandiko yako anasema hakuna lisilowezekana kwako. Baba, tusaidie kulielewa neno lako. Tupe ufunuo na utupe hatua mpya kupitia kwa neno hili. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Sijui ni ugumu gani mpendwa unaopitia. Sijui ni mambo gani ambayo umekumbana nayo na ukawa ya kwamba umekata tamaa. Nataka nikutie moyo ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Mbele za macho ya Mungu yote yanawezekana. Mpendwa, inua imani yako sasa. Muamini Mungu, manake neno lake linasema ya kwamba yote yanawezekana. Unachokipitia, Mungu anasema ya kwamba inawezekana. Wakati ya kwamba umeona umefika mwisho, Mungu anaanza na wewe. Wakati unapofikia mahali na ukaona hakika huoni njia, huoni mahali pa kupitia, kama ni mambo yamekwama, kama ni ugumu umeinuka kila mahali, kama ni vikwazo vimeinuka kila mahali, nataka nikwambie ya kwamba wakati huo ndio Mungu anaanza na wewe, ndio ukaweze kuinua kiwango cha maombi. Na unapoinua kiwango cha maombi, na Mungu atakutimizia. Mungu ako hapo kutenda kazi yake. Mungu ako hapo kuweza kujibu. Mungu ako hapo kuweza kukutimizia ahadi ambazo ametuahidia ya kwamba tunapoomba anatusikia na anatutetea na atatupigania. Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi ya kwamba huenda kilio huja usiku, lakini asubuhi huja furaha. Mpendwa msikilizaji, asubuhi yako inakuja, na wakati asubuhi yako inapokuja utamshangilia Bwana. Kwa hivyo usifadhaike katika hali unayopitia. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumuita Mungu, endelea kumwambia Mungu, kuwa na matumaini kwa Mungu. Na unapokuwa na matumaini kwa Mungu, unaweza kuinuliwa, unaweza kupona, unaweza kupokea baraka, unaweza kupokea ufanisi. Vumilia, mwite Mungu, vumilia, inua kiwango cha maombi, mwite Bwana, mwambie Bwana, hakika mahali nimefika ni wewe ninayekuhitaji. Na unapomlilia Mungu kila wakati, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Tukisoma maandiko kitabu cha Luka Mtakatifu 18, tunaona yule mwanamke mjane ambaye alikuwa anamwendea yule hakimu. Maandiko anasema ya kwamba alikuwa anamwendeendea. Wewe mwendee Mungu, mwendeendee Mungu ili akaweze kukutetea, ili akaweze kukupigania, ili akaweze kukujibu. Na yule mama alivyokuwa anaenda kwa yule hakimu, ni ya kwamba aliweza kupata haki zake, aliweza kujibiwa. Na sasa Mungu wetu si ni zaidi, Mungu wetu ataenda kutenda mambo makuu tunapomwamini na tunapoomba, tunapoondoa shaka, tunapoondoa wasiwasi, tunapoondoa hofu, ako pale kututetea, ako pale kutupigania, ako pale kuondoa aibu, ako pale kutufanikisha. Je, unapitia ugumu? Mwite Mungu, mwambie Mungu, mweleze Mungu. Usieleze mambo yako kwa wanadamu. Wanadamu wanaweza wakakuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha. Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatujali, Mungu wetu anatutetea kwa njia nyingi. Kwa hivyo mwite Mungu. Mpendwa, katika hali yako mwambie Mungu, mwelezee Mungu, na ako pale kuweza kutimiza ahadi zake. Asante, naliinua jina la Bwana, nalitukuza jina la Bwana. Naamini ya kwamba umebarikiwa na umeinuliwa kupitia kwa hili neno. Asante. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba Bwana ukamsaidie msikilizaji, ukaweze kumuinua, ukaweze kumpa maombi, ukaweze kumpa tumaini, ukaweze kumpa Bwana kukutumainia siku zote, ili akaweze kupata majibu ya maombi yake. Bwana, unaweza na unatawala. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukushukuru. Amen.